Tupole.
Oya oya oya.
Mambo vipi baba?
Bwana, safi kabisa ndugu yangu.
Shangwe.
Ah, shangwe kama lote. Mlima nasikia mchimba almasi. Huu ni mchimba mawe. Anapiga mawe mzinga wa nyuki na kati mbio hana. Hakika nimemwonyesha kazi. Na mimi nilimwambia Geita Gold alipozikwa nani Tanzania polisi, yani wale wa jela jela, na wao watakuja kuzikwa hapo hapo. Hakika alijifanya dakika ya mwanzo mwanzo ananifunga mimi. Unanifungaje mimi nikiwa wa moto? Huyu ndo anaitwa Profesa Nabi, hakuna mwingine.
Geita alivyokupelekea moto katika dakika za kwanza zile, ulipata hofu kidogo?
Mtoto mdogo anavyocheza na mtu mzima, mwache mtoto mdogo naye acheze cheze. Baada ya hapo namwambia umelizika, umefurahi, umefika mwisho. Sasa tuna pira linaitwa snake ball. Sasa tulivyotupelekea pira snake ball, tukambadilishia tukampelekea pira kifurufumbi. Na ndio maana unakuta ndani ya dakika kadhaa waya, dakika kadhaa waya, dakika kadhaa waya. Yani kila kinama yake wao nini bwana Geita nani? Mtoto mdogo siku zote, siku zote mtoto mdogo atalali na hela. Wewe una kigoli kimoja unanibabaisha mimi. Sasa mimi kama unavyoniona, mimi bwana sipigi wafiwa. Hiyo ndo kauli yangu. Mimi sipigi wafiwa. Mimi napiga mtu ambaye hana mawazo, mimi napiga mtu ambaye hana mawazo, ambaye amekuja kuchukua pointi tatu. Mimi sipigi wafiwa. Sio mtu unakwenda unampiga mtu mfiwa, alafu unakuja unajisifu eti Baleke kachukua sijui mpira, amekwenda kuchukua mpira wa wafiwa. Sasa kabaki mwezi wa 4 nimuonyeshe kazi. Mimi sipigi mtu mwenye mawazo. Ebo.
Unapiga mtu akiwa timamu.
Mimi napiga, yani mimi napiga mtu ambaye ametoka nyumbani kwake hana mawazo. Na ndio maana ukimwangalia Geita, yeye wa kwanza kufika hapa Chamazi, na mimi nikamwambia dogo tangulia, mwanaume nitakukuta huko uliko. Na kweli nilipomkuta nao nilichomfanya sasa. Geita amekuja, na ndio maana ukiangalia ule mpira alivyokuwa anacheza, alijua kabisa yeye kachangamka, hana mawazo, ametoka Mwanza kwenye migebuka, alijua kabisa anakuja kuchukua pointi tatu mbele ya wananchi. Na mimi nikamwambia mimi nakuja kukukunguta hivyo hivyo, hata kama huna mawazo nakuja kukukunguta. Wale wenzetu wale kazi yao ni kupiga wafiwa kule, mimi napiga mtu ambaye hana mawazo ndugu yangu.
Kifupi Yanga ni kama tsunami, kila anayekutana nao linamkumba.
Baba, mimi kama nilivyokueleza sasa hivi kila anayekuja huku sasa hivi ni mwendo wa kuwazika tu, na tunawaambia kabisa chagueni makaburi. Unataka ukae ubavuni mwa Simba, mwa Azamu, sijui mwa TP Mazembe, na achague futi, anataka futi 3, futi 4, futi 5, futi 6.